Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah amefika Paje mkoa wa Kusini Unguja kuwapa pole na kuwafariji wawekezaji na wananchi wa kijiji hicho kufuatia tukio la moto lililotokea juzi ambapo hoteli tano ziliathiriwa na moto huo.
Pole kwa mtihani huu ambao tumeupata kwa kupata ajali ya moto hoteli zetu tano hizi. Kwa kweli ni jambo gumu, lakini ni mtihani wa Mwenyezi Mungu, tunapaswa tuupokee. Hata hivyo, nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kuwashukuru sana wananchi, maana nimepata taarifa kwamba pamoja na juhudi zote ambazo zimefanyika, lakini wananchi wa maeneo ya jirani walifanya kazi kubwa ya kutoa mashirikiano ya kuhakikisha kwamba moto huu unaendelea kudhibitiwa. Lakini niwashukuru sana wenzetu wa zimamoto. Naelewa na mimi nimeona kwenye picha zile ukubwa wa moto ulivyokuwa, wingi ule, lakini na juhudi ambayo zimamoto walikuwa wanaichukua. Na tunakushukuruni sana wenzetu zimamoto kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Endeleeni kutimiza majukumu hayo kwa ajili ya maslahi ya taifa letu. Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikushukuruni sana. Mara baada ya kutokea hili, mkoa ulichukua juhudi kubwa sana kupitia ngazi tofauti. Tumepata taarifa, lakini pia wizara nao walikuja wakakaa na wawekezaji hawa kuwaeleza uhalisia, lakini kuendelea kuwapa moyo kwa niaba ya serikali. Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana wewe pamoja na timu yako. Ndugu wananchi, sote tunafahamu umuhimu wa utalii ndani ya nchi yetu. Hili ni jambo lisilopingika. Sote tunategemea utalii na lazima tuhakikishe kwamba tunaendelea kuweka mazingira mazuri. Hichi ambacho kimejitokeza ni kitu ambacho kiko nje ya uwezo wetu. Sote tusingependa kwamba moto utokee, lakini umetokea kutokana na sababu mbalimbali ambazo taarifa na wataalamu wetu baadaye watatuambia chanzo hasa cha moto ilikuwa nini. Niwaombe vyema wawekezaji wetu hawa wangeangalia sana umuhimu wa kuwa na bima kwenye maeneo yao. Hoteli inapoungua ama kitu chochote kinachoharibika, kama bima ipo, maana yake athari inakuwa ni ndogo. Kwa hiyo niwaombe wawekezaji, ukiamua kuwekeza katika jambo kama hili, usione tabu kwenda kukata bima kwa kiasi ambacho kimewekwa kwa mujibu wa utaratibu. Lakini pia wenzetu wa utalii, Mheshimiwa Waziri, nadhani imefika pahala sasa kuangalia moja katika hizi taratibu zetu za uwekezaji, basi tu insist kwamba kuwe na bima ili kuwapunguzia matatizo once inapotokea jambo kama hili.
Kutoka hapa Paje Kusini Unguja, mimi Fatma Salim, Sajuki Online TV.